Tukizungumza kuhusu amani, nataka wenzetu ambao wako hapa munisikize vizuri. Fujo ilipotokea hapo awali baada ya kura za 2007, kulikuwa na furugu na fujo katika taifa letu, na watu wakaumia, mali ikaharibika na watu wengi wakakufa. Kwa muda wa siku 42, Mheshimiwa William Ruto, Musalia Mudavadi na wenzetu wengine tulikaa kule Serena siku 42 tukizungumza tukiwa na marehemu Kofi Annan, marehemu Mkapa wa Tanzania, mke wa Nelson Mandela, Graca Machel, tukihubiri amani ndio damu isimwagike tena katika taifa letu, wakati watu 1400 walikuwa wamefariki kwa sababu ya siasa duni. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi na warai wa Kenya wote pahali popote walipo, kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa Kajiado, lakini najua Wakenya katika sehemu zingine wanasikiza. Tafadhali, kama Wakenya, tusilete furugu na kuharibu amani. To reconstruct a country, kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Hiyo ndio pointi yangu ya kwanza. Tuifikirie vijana wetu. Sisi tuko na rika ambayo iko juu. Mimi nilikuwa naambiwa sijui rika yangu ni ile inaitwa sijui soko something. Iko hapo juu. Sasa nataka tu niwaambie, take this message seriously. Jambo la pili, nataka nizungumze kwa sisi viongozi, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukilaumu sana vijana wetu. Tunalaumu vijana wetu, tunalaumu Gen Z, tunasema Gen Z amekosa adabu, tunasema nini? Munisikize kabisa. Alafu sisi tunajiita waheshimiwa. Tunakuja kwa jukwaa kama hii tunaongea, lakini matamshi yetu hayana heshima. Matamshi yetu hayaonyeshi heshima kwa taifa, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa jamii zetu, kwa Wakenya na kwa kitaifa. Sasa mimi nataka niweke challenge kwa viongozi wenzangu. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule Gen Z. Tunaelewana? Kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule Gen Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Tunaelewana kabisa? Hiyo ni point yangu ya pili. Tusimame vizuri, tujue mambo yetu.
Point yangu ya tatu, taifa ambalo linasimama imara ni taifa ambalo linatii sheria. Mheshimiwa Ichung'wah Kimani, Majority Leader, alizungumza hapa na akatoa mfano wa Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa maelezo yake hapo awali. Pia huyo mzee wetu Mwai Kibaki marehemu pia alitoa tamshi lingine, alisema, "Obey the law." Sisi wote we obey the law, tutii sheria. He made it a national rallying call. Mimi nataka niseme taifa ambalo linavunja sheria kiholela holela, vile unavunja kuni ukitaka kuweka kwa moto, tutakuwa tunaumiza taifa letu.